Into our first topic ambapo leo JB tunaongea kuhusu the rising cost of living, eh?
Yeah.
Maisha inaendelea tu kwenda juu venye kila kitu inapanda.
I wish the temperature would be rising like the cost of living.
But it has risen.
Eh?
Eh?
Temperature.
No, actually it's gone down. I know, I know. I'm playing with your head. Sasa tunaongea kuhusu inflation, eh? The rising cost of living. Na in your own words, unaweza ukasema inflation ni nini haswa?
Kulingana na vile maisha iko juu, naye mashida ndio inazidi kupanda juu. Sasa tunaona the cost of living here, actually it's very high.
Penye unga imeenda juu, sasa hata maisha ndio inaendelea kuenda juu. Sasa tunaona hata serikali nayo itusaidie.
May I ask you, serikali inaweza tusaidia aje? Sasa in terms of employment ama
watuongezee mshahara,
na walete kazi kwa vijana.
Na wenye hawajaajiriwa
kazi kwa vijana, unaona?
Na wenye hawajaajiriwa wata
Si ndio hiyo tunaweza chimba hata mitaro.
You need a lot of things but you can't afford because you're late, you're still getting a little payment or mahali una hustle tu, you're just getting a little for that day. Hiyo siku inaisha hivyo.
Na mimi ndele wa madri, ile mshahara mimi napata hata haitoshi. Haitoshi, hata bibi yangu ananiuliza sasa hii pesa ngapi nakuja hapa.
Hata fare ni shida.
Hata ni shida.
Ukisheki sana kama mahali hapo ulikuwa unalipa fare 40, sasa unashikia tunalipishwa 70.
Hakuna kitu haiko juu Sauli. Ukienda kama ni boga iko juu, kama ni mafuta ya kupikia ni juu. Sasa tuseme unapatiwa hiyo 200, tuseme unga ni 150. Sasa ukihesabu mafuta kota yake ama nusu yake ni 90. Sasa hakuna kitu umesave.
Ni kila kitu, kwa sababu hata ukisheki maziwa ile maziwa huku ya ng'ombe za kienyeji yenye mlikuwa tunauzia huku kwa vibanda, it was 20, now it's 25. You see things like
Hiyo ni lita ama ni half liter?
Hiyo ni lita
Half a liter. Liter is something like 44, 45. You see?
Siku hizi kwa nyumba watoto walambi sukari sababu wanalamba chumvi sababu yeah, wanalamba serious. Watoto wanalamba sukari.
Wacha hata sukari ama petroli hivyo tunasema. Tuseme hata kama ni hospitali, ukienda hospitali kila kitu daktari ni kukuangalia tu, alafu anakuandikia ile tuseme madawa. Ukienda kununua hiyo dawa unasikia hata bei yake huwezi. Sasa inabidi useme ungojee Mungu wako.
Labda gava watuambie sasa, wewe wenyewe wao ndio unajua venye hii mafuta inakosa kwa nini, kwa sababu inakuanga ati mafuta ndio haipatikani, sasa ndio wanaongeza. Sasa unaona hiyo mafuta, hii petroli ndio inafanya kila kitu iende juu.
Corruption.
Corruption iko juu.
Kasa isi ati hakuna mei. Kuna mei. Lakini wasee au mabigi wamejiwekea. Alafu ndio sasa kufika ati time ati tunataka funds ati tuletewe mei kutoka majuu. Kumbe hao ndio wanazipaka.
Wanaizungusha hivi, wanaweka kwa gunia, wanaandika GMO. Ah, mulika mwizi.
Mulika mwizi bana.
Ni kama wanatuonyesha alafu wanaichukua.
Unajua kila mtu hapa ni man it man society mtu wangu. Sawa, nataka ndio endelee kwa mabigi, sisi mnyonge.
Sasa unaona hao ma big fish wanasema ati wanaenda kulipa nini? Ilikuwa inaitwaje? Taxes. Na bado wengine wale ma big fish bado hawajatoa hiyo taxes. Wanatudanganya tu. Sasa unaona hiyo kitu kama inaenda iko silent sasa hii.
Kitu inatumaliza ni ubinafsi.
Wanatufanya tu nini?
Kenya haikuangi ukame all over. Ni pati zingine zinakuwa na ukame, zingine hazina. Of which hizi hazina ukame zinaweza feed zile, si ndio? Sasa mimi naona tusiseme ukame.
Wewe mwenyewe unasema bei ya unga inaenda juu. Hizi GMO zikikuja zitakuwa cheaper. So in your opinion, GMO zikuje ama zikuje?
No. Mimi naweza sema zisikuje. Kwa sababu unashiki sasa kama Mututho venye he was there in South Africa, and when he came back he said those GMO funds are not for consumption of human, because they are not good, they are for pigs. Sasa unashiki sasa gava inatuletea kitu which is it's not good for us, but those guys they won't take, they are ni yule mwananchi wa kawaida atakuwa akikula.
Una imagine mahindi inatengenezwa kwa lab.
Hiyo Yeah.
badala kwa shamba.
Hata inakuwa inafaa inaandikwa hapo, eat at your own risk.
Yeah.
Kama sigara.
Kama sigara.
Kama sigara.
Because totally that GMO is not good for consumption. Hata kama watu wa South Africa hawakurangi, sasa wanatuletea nini?
Wao wenyewe kwa nini wasipeleke country zingine, wanataka tukuleta Kenya?
It won't help. Kama zinatengenezwa kwa laboratory, kwa nini tusitengeneze zetu kwa laboratory tuzitumie sisi wenyewe?
Kwa hivyo wewe unasema for example tungekuwa na capacity ambazo sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza hizo GMOs hapa kwetu, tunaweza kula.
Tunaweza kula. Kwa nini zitoke nje? Hatujui laboratory zao zinakaa aje.
Mbona hawa wakuri wanakuja kutest na sisi?
Na wakuli wanasema tuletewe. Na sisi.
Wanatest na sisi kwa nini?
Ai.
Unaona?
Wanafaa zikikuja wapelekwe parliament wote na wapikiwe kwanza.
Ziende parliament kwanza na ikuwe live on TV.
Ndio, na ikuwe live on TV kwanza.
Watuhakikishie ama ziko mzuri.
Sasa kama tunaona hao majirani wetu wanakuja, wako na njaa sana, wako na shida sana. Sasa sisi raia hatuwezi tukawafikia, lakini serikali yenyewe itaweza wafikia, yani wachangize na wawapelekee.
Sasa madam, nikuulize kidogo, inamaanisha sasa hiyo mahindi hii tunakataa ipelekewe hao wako na njaa?
Hakuna haja wapelekewe Sauli. Sasa ikiwa wanakufa, si watazidi kukufa ikiwa hiyo mahindi sio mzuri.
Kama hiyo mahindi ni mbaya, si watakufa bado, wataendelea kukufa.
Watakufa bado. Kwa hivyo
Inakuwa ni
Hatutaki hizo mahindi ya GMO.
tutafutiwe ile mzuri.
Oh, inakuwa ni dozi ya kuwamaliza mahindi.
Ndio.
Okay, sawa. Tutaendelea na hii topic very shortly. Kwa sasa wacha watch a small insert tumetengeneza ikiwa na maelezo zaidi.
Last year, the inflation level was about 3.5%. As at end of June, the inflation level was about 14.5%. What has been the major contributor to the rising inflation? There are three things there. There is food prices, cost of transport, and also the cost of housing. The people who are poor or the people who earn less are the ones who feel the impact of the inflation more. When the upper income group are feeling an inflation of about 10%, the lower income group in the society or the poor in the society have a much higher level of inflation, which is about 16%. There are a number of challenges for the current year, and therefore I would expect to see inflation within the double-digit range for the rest of this year. The thing is just to prioritize what must you have, and you may reduce even the quantities that you are taking even on those basic needs. You may skip some meals at times, but the thing is just to reduce your expenditure on luxury items and just focus on the basic necessities of life.
Unataka kujua ni nini imechange kwa maisha yako? Kuna vitu ambazo imebidi usacrifice ambayo labda ulikuwa unafanya zamani, labda kula nini sasa Blue Band ambayo maybe siku hizi hukuli.
Hapo zamani nilikuwa na pay fare 50 50 mwisho, lakini saa hii hata huwezi jua fare ni how much juu unapata ni so 80 70.
So unatembea ama?
Na walk.
Kama mimi nilikuwa nakula mkate, lakini nowadays nanunua ndoma. Ndoma zitakaa 2 weeks ama 1 month ukiweka kwa fridge. Upike uchemshe mzuri zive sawa, unaweza kula for 1 month.
Siku hizi nafanya a shopping ya wiki moja. All I am just expecting. Na sasa kama nilikuwa nanunua unga 6 hivi, sasa nanunua 2, mchele moja, badala ya kununua 2 kg I'm just buying 1 kg, you see.
Kama mimi naona sasa.
Si ati kukonda umekonda, ni venye umangi vizuri. Rationing unaifanya.
Wewe kwako nini imebadilika?
Mimi ni kila kitu imebadilika. Nilikuwa nanunua unga 2, unga 3, sasa hii ni moja moja kila siku. Naenda na hasu, naenda hivi, unaona nikwambia nikihasu kidogo ile kitu nimepata ndio nanunua hiyo ya hiyo siku. Sitaki mambo ya kesho.
Tuseme ulikuwa unatumia gas. Sasa gas kwenda kujaza mtungi ya gas tuseme ni 3000. Unaona uwachane na gas, huo unanunua makaa, sababu makaa unaweza nunua ya pound yenye inatoshea tu siku hiyo.
Hawezi pimiwa gas nusu.
Gas huwezi.
Waelewe tu watu wa petrol station waelewe pia.
Sasa unaona
Hakuna mambo ya budget Sauli. Sasa ukifanya na sio vile pesa inaingia, inaonyesha kile utapata siku hiyo ndio yako.
You're just budgeting for the day.
Yeah, lifestyle imechange. Unajua kuna watu walikuwa wanaoga every day, siku hizi wanaoga once a month.
Wewe for example.
Si hata sabuni bado iko juu.
Labda mko mmezoea Sunday ikifika mnajua kadunda, ka outing ati unapele.
Sasa mnatoka church mnaona tu umepelekwa tu home, yani hakuna chapata ya kwenda out. Mwende mpikiwe lunch mkule, story ya mafries huko na makuku na nini. Ai.
Hata ku maintain wife ni shida. Huwezi maintain.
Kwa nini? Pesa ya saloon nini?
Unajua madem they are always expensive. Hataki kujua hata kama ume
Na hata si ati ni madem expensive, hata wewe unataka ku expensive. Lakini do
kiaje sasa. Huyu dem anataka
sana.
Si ndio nasema.
Acha nikwambie kitu moja. Hata saa hii unaona hii chapo. Chapo tunataka tutakuwa tutakula after 3 Decembers. Ndio. Uafford. Si kama zamani sisi tulikuwa tunakula chapo ati every Sunday, every Sunday. Siku hizi ni December 3.
Na tukimalizia sasa, nini kinaweza fanyika?
Lazima ianze kule juu. Araba pricing kwanza ishe, Ndio mafuta ikuje down, gava ache kutukazia.
From a big fish.
Ati kila time hata ukiona mzee ako na ndai mazee, hata usione ako sawa, huyu amekopa.
Unless hiyo corruption ishuke chini at least, and now watu wangu magava, at least MP wako wana consider the mwananchi wa kawaida.
Mafuta ikiweza teremka, everything inaweza kuwa sawa, kwa sababu everything ni mafuta. Kutransportiwa kwa unga mafuta, kutoa chakula mashambani ni mafuta.
Chague hawa vijana vijana, lakini sio hawa big fish, kwa sababu hao ndio wanatuumiza zaidi. Hiyo inaweza badilika.
Kama hawa big fish hivyo huyu anasema tuwatoe, itakuwa ni shida, itakuwa ni shida sababu wewe uko na njaa. Si unasema maisha iko juu. Akija saa hii uko na njaa, kwambie hii 100,000 kula na ujue ni mimi tu, utasema yenyewe ni wewe tu sababu uko na njaa. Unaona,
VAT iko juu, kwa hivyo kila mtu vile sasa walikuwa wanalipa hiyo, tunasema wanapeleka hiyo ushuru yao, sisi na pia tunatoa hiyo ushuru kwa vile vitu iko juu. Kwa hivyo wajaribu watuangalie sisi wananchi.
Haya, hayo ndo maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tuende to the streets JB. Tupate maoni huko, then we'll be back. Yes.
Matatu.
Ukienda kwa duka unaona, ukienda hii leo unaona wamepandisha hii, ukienda siku nyingine wamepandisha hii.
Ni kusurvive tu, ni kung'ang'ana tu.
Hatuwezi fikisha ule mshahara mpaka mwisho mwezi ingine, ambapo inatuelekeza labda kuishi kwa kukopa kopa.
I'm actually trying to reduce on the budget. If I used to do a budget of around 6,000 in a month, I can now do that budget at around 3,000.
Maisha imekuwa ngumu sana, hata watoto sasa hatupeleki shule.
Vitu kama kupika saizi kwa nyumba, so unapata sana sana watu wanaziepuka vitu kaa hizo. Unapata mtu anachukua bibi anampeleka home, vitu kaa hiyo, anaishi peke yake. So unapata vitu kaa kupika kwa nyumba ni kitu mtu anaepuka.
Unga ninaleta nyumbani ile ya kusaga ndio nakula, sinunui hata kwa supermarket.
Matatu.